Sana. Simba, Yanga na nini na nini. Lakini kuna kasumba moja ambayo hiyo nahisi ni kwa wasanii wote. Wasanii wa Bongo Flava kwenye swala la taifa, la timu ya taifa unakuwa yani wao wazito, si kwa nini? Lakini na ukiangalia timu za klabu Simba Day, Yanga Day wanakuwa naomba nataka tushiriki, lakini swala hili hata kujitokeza wanashindwa. Kwa hiyo nao wasanii wa Bongo Flava waje kwa wingi kui nani timu yao. Mwana, kwa sababu wenyewe wako nyuma nyuma sana. Hiyo ndio wanaona kila siku. Sioni hata wasanii unaona hata Bongo Flava unamuona hapo? Ni swala la taifa.
Yupo Fobi. Yupo Fobi.
Fobi peke yake. Na hii Fobi ni hii maana na muna Fobi. Lakini wengine wote hawapo. Lakini yani tujitoe sana wasanii wote, tujitoe. Yeah. Hiyo ndio shida kwa wasanii wote kwamba swala la timu ya taifa huwa hawajitoagi. Na si kuna shida gani maskini ya Mungu? Sisi tumelogwa. Sio shida gani?
Sasa wamezoea kwenda sehemu ambazo wanaokoteshwa.
Nani anakoteshwa? Fobi anakoteshwa? Mimi nakoteshwa. Mimi ni mwana msafara. Oya, sema taifa hela mimi nimeunga. Sijalipwi lakini ni timu ya nyumbani.
Kwa sababu ni timu yako.
Na kwa sababu yani tukielekeza sana maslahi mbele, hatuwezi kufundisha wasanii wako hivyo. Mimi siji bila kunipa hela mafuta. Mimi siji si. Sitakuja sio hapo.
Labda huenda kwa sababu hawajui faida au manufaa makubwa katika timu ya taifa.
Sasa swala la taifa haina manufaa. Watakuwa wamelogwa. Yani swala la taifa.
Kwa hiyo ajitoe kwa ambapo amejichimbia.
Yes, kama wajitoe kwenye timu za club, wajitoe kwenye issue ya taifa. Sababu wachezaji wote ambao sisi mimi nampenda, mimi na baba nampenda Fei kwa mfano. Namuona Fei pale, labda nampenda Mudathir, labda pengine Kibu, ingawa Kibu hayupo, lakini hivyo tuna Kibu si kaenda wapi? Kwa vitu kama hivyo.
Mmempambania uraia Kibu, mwisho wa siku anakuja anadhalilisha kama hivi.
Kibu na Isa anapambania maisha yake. Kwa hiyo tumwache, tumpe nafasi naye kidogo. Tusimnani sana.
Ni sahihi kwa mchezaji ambaye alipambaniwa sana kupata uraia, ndio ambaye wanasema kwamba ni mbongo. Al Ahly alikuwa na mzozo kwamba sio mbongo, kapata uraia. Leo hii timu ya taifa anakwambia na mambo yake binafsi.
Unajua kuna maisha baada ya mechi, unajua? Kwa hiyo kaangalia maisha ya mbeleni kwake. Na hii sio mara ya kwanza, mara ya pili. Hii mara nne anafanya hivi.
Kwa hiyo ni sahihi, sio sahihi?
Si kwa anatetea ugali wake. Kwa upande wake ni sahihi, lakini sisi sio sahihi.
Ni sahihi, sio sahihi?
Yeye labda alihaga, hatuwezi kujua. Kama kwa hiyo tusimnukuu sana, Kibu ameondoka kaacha sio nita, no, mwacheni anapambana maisha yake, kirudi atashiriki. Mbona mimi Kibu anashiriki timu? Tusimnani sana. Seven Media mmenifukuza. Au mjua mmenifukuza. Mwameni Baba Levo, Mike kwa wenu.
Hatujakufukuza. Hii hapa.
Baba Levo alinifukuza Seven Media. Kwa hiyo niliaga vizuri, lakini mheshimiwa akasema toka.
Lumato uliaga. Hata interview yako na Wasafi ulisema kwamba uliondoka kwa hiari.
Ya, niliona kwa mimi napenda sana kumtenda Baba Levo. Seven Media ni sehemu ya familia yangu, lakini Baba Levo aache kuwa mkali. Ole wenu msanii nafukuza. Wewe Baba Levo, Baba Levo masiala ni Baba Levo masiala ufanye kazi naye. Ila yuko vizuri. Yeah.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako Lumato.
Nashukuru sana. Uko single bado uko vile vile?
Mimi bado niko single.
Endelea kupakua single hiyo.
Sasa si baba mkwe wewe.
Hapo tuheshimiane.
Insha.
Tuheshimiane mpumbavu.
Okay, tuendelee. Hii michuano ama hii timu yetu ya taifa ambapo inaenda kupepea au kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa wengi wana ile sintofahamu za kusema kwamba kuna muda huwa yani timu haieleweki kutokana kwamba kuna mambo kadha kadha huwaga yanaingiliana. Wengi huwaga wanampa shuti kali kocha kwamba huwaga hakipangi vizuri kikosi chake hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana huwaga hatupigi, yani karata zetu hazipigi vizuri.
Kocha.
Kwa msimu huu unawaambia nini wale watu kama namna hiyo?
Tuwe na imani na timu yetu tu basi. Tuwe na imani kwa sababu kila mchezaji ambaye tuna kwenye klabu hii, mimi nashabikia Simba kwa mfano. Ila naona wachezaji wangu wako pale. Kwa hiyo tuwe na imani. Alafu hata mimi nahisi hata tuangalie hata serikali nao kidogo, hawa wachezaji ambao wa timu ya taifa wawe na mazoezi kidogo, maana anaweza kukamchiki msimu huu ndio mchezaji yupo, msimu huu hayupo, yani kuna kwa kama ile kwa, yani hakuna inaitwa ile kama umoja fulani hivi wa wachezaji wa kujuana. Kwa hiyo tuwe na imani na timu yetu. Tuwe na imani nayo.
Wachezaji wa nje tunao Tanzania. Je, unatumia nao hapo ndani ambao sio wa nje, ambao wametoka timu za nje?
Hivi hawajafika kwani? Sema kia Mungu hawajafika? Wamefika bwana.
Michuano hii si ndio huwa na sisi na timu za Tanzania za hapa nchini.
Lazima wawepo.
Kwa hiyo yani wewe unavyoiona kabisa unaona kama kweli tunatoboa hapa.
Tunatoboa.
Asilimia ngapi unavyoona wewe?
Mimi na asilimia 100 tunatoboa. Na natoa ahadi. Hii TV gani?
Wabobezi.
Tusiposhinda tarehe 2, njoo nikupe shilingi 50,000.
Shilingi ngapi?
50,000.
Shilingi ngapi?
Utamsindikiza.
50,000. Tusiposhinda. Tusiposhinda tu hii mechi ya Jumapili ya tarehe 2. Natoa shilingi 50,000 kwa waandishi wa habari. Mtagana bukubuku.
Sasa mtaka achukue mmoja.
Yaani ni mmoja.
Ah, ni wote maiki zote zibuku 2000 mtagawana hapa 50,000 nitatoa. Endapo tusiposhinda kwa sababu lazima tu ina imani, yani nazungumzia imani. Alafu unajua iko hivi, hata ukienda kwa mfiwa, ukiwa na mfiwa akiwa amelala hivi. Ukifika, jamani, pole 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 jamani, usijali. Ukiwa unalia, lakini ukifika pale usijali. Mama amepotea, au baba amepotea, usijali. Tutapita, utazoea ile hali ya kawaida. Lazima tuwape hope. Sasa wachezaji wetu sisi hatuwape hope. Yaani kuwapa imani, kuwapa matumaini, hatuwapi. Kwanza tuwape matumaini. Matumaini yanaanzia na sisi wenyewe mashabiki. Mwana bwana, timu itashinda, itashinda kweli. Au si bwana? Kwa hiyo haya mambo haya tu yani tu. Amelele kwanza yuko wapi? Mimi sijamuona.
Yupo huko.
Yuko namgongea pipi na simu, basi ile pale nafuata baadaye. Maana sijamuona, nimeuliza utakuwepo? Jumatatu nitakuwepo, nakuja fresh, njoo njoo tena, naomba usikose. Mimi kiukweli Ahmed Ally amekuwa kama mzazi muda mwingine.
Mzazi wako?
Yaani kama mzazi ana play part kama ya mzazi Ahmed Ally. Anaweza.